Upinzani ulikuwa ni mkubwa sana na ikawa haieleweki ni nani ambaye amefanya tukio hilo. Kila mtu anamtolea macho mwingine, wengine wanamshangilia jamaa, yani haieleweki, ni vuta nkuvute. Hii ilikuwa ni hatari kabisa, nataka nikwambie. Okay, hapo zamani za kale kulitokea bwana mfalme. Mfalme huyo alikuwa na mtoto wake mzuri, yani mtoto wa kwenda, mtoto fulani hivi chuma, ukimcheki mtoto mbele mbele, nyuma nyuma, sura sura, mtoto ambaye anavutia. Muda ulienda ukahitajika, mtoto akapaswa kuolewa. Wakati anataka kuolewa, zikawa zinakuja posa nyingi sana, yani zinatoka posa kutoka falme tofauti tofauti, inatoka falme ya kusini natuma posa, kijana yake anataka kuoa, sijui ufalme wa huku. Sasa yule mzee mwenyewe mwenye mtoto wake akasema, mi sina shida na mali sijui za mtu sijui nani, mi nataka mtu yoyote mwenye uwezo tu wa masharti yangu kuyafanikisha, huyo anatakiwa mchukua mtoto wangu. Watu wakasema sawa, simple, yani mzee tupe masharti. Basi mzee akapanga siku ambayo watu watakaweza kufanya tukio na tukio likifanyika vizuri, basi siku hiyo hiyo ndo binti yake itakuwa ruksa kuolewa. Sawa, kapangwa Jumamosi fulani hivi mapema tu watu wafike pale asubuhi, yani mida ya saa 4 zoezi lianze. Basi bwana, purukushani mambo mengi nini na nini zile mambo kibao, lakini ilivyofika Jumamosi watu saa 12 tu hivi wamewahi kwa mfalme. Sasa lile eneo la mfalme lenyewe halina fence, bali lina mto, lina mto mkubwa kabisa. Ni kabla kufika kwa mfalme, kuna mto mkubwa umezunguka pale. Katika huo mto kuna mamba, kuna viboko, kuna kila aina ya wanyama wakali wa majini. Unaona? Kwa pale zikawa watu wamefika kama kawaida, watu wanacheki mida mida mida, mara saa 4 tita hii hapa, saa 4 imeingia. Saa 4 ilivyofika mzee wangu pale ndo ikawa noma sasa, eh? Mfalme akafika. Nashukuru sana ndugu zangu kwa mlioitikia wito. Mimi naamini kabisa kwamba mnampenda sana binti yangu, ndio maana mmefika kwa wingi. Ila kwa leo sharti langu mimi litakuwa ni moja tu. Watu, sharti gani we? Tupe mzee, sisi tunaruka nalo. Sawa sawa, watu wataka sharti wajue bwana mfalme ametoa sharti gani kwa siku hiyo. Akamwambia msiwe na papa wala msiwe na haraka. Wakati zile stori zinaendelea muda ule katika ule mto ule ambao upo katika kama fence ile ya falme ya yule mzee mwenyewe, wakawa wanadondosha ng'ombe pale, yani ng'ombe kama watatu wanne hivi, ng'ombe akidumbukia mule, ng'ombe achukui hata sekunde, ng'ombe kapinduka dakika mbili tatu, ng'ombe wa ng'ombe huyo, ng'ombe kaliwa. Mfalme akasema, jamani, nadhani muda umefika, nimefika toka saa 4 lakini saa hizi nikicheki muda ni saa 5 hii. Kwa hiyo kama imefika saa 5, nadhani tuanze tu zoezi. Watu tayari tayari, tuko sawa, mzee sema tunataka shilingi ngapi, tunataka nini? Zile falme tena ndo zinatamba tamba, maskini wamekaa zao pembeni, hawana habari, hawana nini, wanashuhudia tu mtanange unavyokwenda. Yule mzee akasema, bwana, mi kwangu mimi atakayetaka kumuoa mwanangu nataka hawe shujaa tu. Kuhusu swala la hela, mi nina mali nyingi, na katika mali ambazo mi ninazo, huyu atakayefanikiwa kupita masharti yangu haya ambayo mimi ninawapa, atachukua nusu ya ufalme wangu. Maana yangu ni kwamba sitaki binti yangu aende akateseke. Watu wanashangilia nini falme. Sasa mimi nadhani tusipoteze muda, tumlete binti. Binti akaletwa, binti anatazama mbele za watu pale, binti kanyooka kama unavyojua, binti mzuri bwana, binti mzuri mzuri, yani tukitamka neno zuri, yeye ndo uzuri wenyewe. Akasema pamoja na yote haya, nadhani wote mtakuwa tayari. Mko tayari? Watu wakaitikia tayari, watu kwa sawa, tuko fresh fresh, ya baridi baridi. Poa. Akasema mimi sharti langu ni moja, masharti langu ni moja, nachokitaka ni kuona mtu mmoja ambaye atakayeweza kuchumpa, yani kudumbukia kwenye hayo maji na kutokea upande wa pili. Akifanikiwa kufika tu upande wa pili, mimi namkabidhi mtu. Basi anamaliza namkabidhi tu mtu, tukasikia kidume kimechumbukia, watu tukaingia ndani ya maji, maskini ya Mungu, watu mwana kule anataka mke au anataka sifa jamani, kadumbukia mimamba kama hivi kushana watoto kwa ile hali. Baada ya kushangilia pale pakawa zii, yani ikawa ni kimya kabisa, hakuna kelele, hakuna jambo lolote, watu wamekaa kimya, wanasikilizia matokeo yatakayotokea pale.
Watu nini na nini nini na nini. Hey, dakika mbili bwana, kifaa kimeinuka bwana, upande wa pili. Watu wanashangilia. Watu wanaangalia, yule nani alifanya tukio kama hili? Ah, we, hili kwa noma mwanangu. Yaani noma, unajua neno noma? Hiyo ni noma yenyewe. Muone kaamka na hema. Mabaunsa akatoka kamoyo kaenda akamchukua akamfunika funika na nguo za kifalme. Mfalme mwenyewe anatabasamu aona hichi kidume. Yaani anapokitazama tu kasema yes, hichi ni kidume. Yaani katika vidume ambavyo navihitaji, hichi chenyewe hichi kinafaa kabisa kumlinda na kuishi na mwanangu. Basi kidume kinatetemeka, kimeletwa mpaka pale mbele, watu wanashangilia, ile shangwe la kwenda. Wale wafalme waliokuja wote wamerudi nyuma wenyewe. Oh, muda huo na mweza amini bwana, yule jamaa kumbe ni maskini tu, kumbe alitokea kule mbele. Watu wanamwangalia bwana, mfalme kamwangalia mpaka anashindwa kusema, anatetemeka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mfalme anamuona yes, huyu yuko sawa.
Le monde part en couille.
Ah, jamani, mimi sio mtu wa kupindisha kwenye ahadi zangu. Kama sio mtu wa kupindisha, kijana, wewe ndo mkwe wangu. Wewe ndo mkwe wangu. Naomba niandikishane naye hapa apate vitu vyake vyote, anamchukua binti leo leo. Ha, kidume sitaki chochote hapa. Mimi baba, nimetoa sharti na sharti umelipita, kidume unakataa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unataka nini? Nishasema sitaki chochote, narudia tena sitaki chochote.
Le monde part en couille.
Sawa baba, hutaki chochote. Unachokitaka nini mpaka ukaingia kwenye maji? Maana kama hutaki chochote, kiko chochote ambacho kwenye uchochote wenyewe huo utakuwa unakitaka. Mimi nasemaje? Aliyenisukuma nataka na yeye aingie mwenye. Mimi nilikupa maeneo yale. Anaonyesha maeneo fulani ambayo yeye alikuwa kaganda pale. Hii kumbe baba alisukumizwa. Acha aje.
Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire,